Ili kufunguliwa hapa, tunaenda kuiangalia timu ya Simba Sports Club mpaka sasa hivi ni aina ya wachezaji ambao wanapewa thank you, tunasema wanaondoka ndani ya klabu hiyo. Hii kwa wakati huu Simba ni timu ambayo inatakiwa iende kwa utulivu, kwa sababu inaona kwamba aina ya wachezaji ambao anawaacha na aina ya wachezaji ambao anawasajili, hilo ndo swali kubwa sana kwa mashabiki, ambao kitu ambacho wanakuja kukiona. Kwa mfano nikiangalia kumwacha mtu kama Inonga, sasa ni aina gani ya beki ambaye anakuja kucheza pale ndani ya Simba, ambaye anakuja kumzidi Inonga ambaye anacheza pale katika timu ya taifa ya Kongo? Ukiangalia ni kiwango chake ni kikubwa sana ndani ya klabu hiyo. Ukija ukiangalia mchezaji ambaye naye anazungumzwa kuondoka, tunamzungumzia Chama. Chama huyu katika hali mbili. Chama inawezekana uwezo tukasema umeshuka, lakini Chama bado uwezo wake ni mkubwa. Lakini ukiangalia na vuguvugu ile ambayo inazungumzwa, Chama anaelekea timu ya Young Africans, changamoto itakuwa kubwa sana kwa Chama ambaye kwa sasa nadhani kikubwa ambacho anakitengeneza Chama ni namna gani anataka arudi sokoni kwa dau kubwa. Kwa mfano akienda Simba, akisajiliwa Simba itakuwa kwa dau kubwa, akisajiliwa pale Yanga itakuwa kwa dau kubwa pia. Kwa hiyo Yanga Africans wamekuja wanasema wanatia choko choko kwamba wanamhitaji Chama, lakini mimi kama mchambuzi nikiangalia nafasi ya Chama na ubora wa timu ya Young Africans kwa timu ya Yanga, nafasi yake pale itakuwa bado ni finyu sana. Ukiangalia uwezo wa Pacome Zouzoua, Max Nzengeli ni wachezaji ambao wana kasi sana, lakini Chama ni mchezaji ambaye yeye anataka timu icheze na pia ni mtu ambaye kasi yake ni mara chache, yani Chama hawezi kucheza kwa kasi karibia mechi zote. Mechi moja anaweza akacheza kasi, mechi inayofuata akacheza namna ya mchezo wake. Lakini ukiangalia Max Nzengeli, Pacome na Aziz Ki ndani ya Young African tayari wameweka mizizi ambayo haiwezi kuwaondoa katika klabu hiyo, na ikiwezekana kwamba Young Africans wakiweza kuwabakisha wachezaji wao wote ambao wamemaliza msimu ulioisha, bado itakuja kuwa timu tishio ndani ya ligi kuu, kwa sababu ukiangalia performance ya wachezaji wao ndani ya Yanga bado ni wachezaji watakuwa bora sana. Kwa mfano sasa hapa tunamwangalia Chama, nafasi yake pale itakuwa ni ndogo sana. Mimi Chama kusajiliwa na Yanga sioni kama anaenda kubadilisha jambo, kwa sababu Chama alishaitumikia Simba zaidi ya msimu sita. Msimu wa saba sasa amechukua makombe mara nne, amecheza klabu bingwa zote. Kwa hiyo Young Africans saizi wanahitaji wachezaji ambao wana kiu. Kwa hiyo akimsajili mtu kama Chama, mi nahisi katika ukanda wetu huu Chama amemaliza, yani tunasema amemaliza career ya mpira level yetu hii, kwa sababu kacheza klabu bingwa zaidi ya mara nne, robo finali, amecheza, amechukua makombe ya ligi kuu, amechukua shirikisho, makombe ambayo yote kwa Mtanzania akichukua hayo ndo tuseme amemaliza. Kwa hiyo ukiangalia mtu kama Chama ashacheza level kubwa. Kwa hiyo Yanga mahitaji yao ni kucheza nusu fainali. Kwa hiyo akimchukua mchezaji kama Chama bado inaonyesha kwamba ni mchezaji ambaye atakuwa bado atahitaji kufika nusu fainali, lakini kuwafikisha itakuwa ni ngumu sana ukiangalia kikosi. Mimi ninachoshauri hasa Young Africans tu focus wachezaji wakubwa sasa. Tusio tunaangalia mchezaji katoka Simba performance yake imekuwaje, tunang'ang'ania kuchukua, kwa sababu ukiangalia Chama kikubwa zaidi ni umri. Ni ukweli Chama anaweza kaenda Yanga na akacheza vizuri, lakini tusifocus na wachezaji ambao tayari tukiangalia age yao ilishaenda, wanakuwa tayari washapata mafanikio makubwa, lakini sisi namna gani ambavyo tunatakiwa tufike kule klabu bingwa na tupate makombe, tushindane kimataifa zaidi. Huwezi ukawa na mchezaji aina ya Chama afu kashindane kimataifa. Hilo ni kweli mchezaji mzuri, lakini kwa career yake Chama kwenda ukashindane kimataifa inakuwa ni changamoto.